Wa Uhuru hapa jijini Dar es Salaam. Ni asubuhi ya Disemba 9. Ni katika uwanja huu miaka 60 iliyopita bendera ya mkoloni ilishushwa hapa na bendera ya Tanganyika ikapanda. Miaka 60 baadaye, ambayo ndio siku ya leo, mamia kwa maelfu ya raia wa Tanzania na hata kutoka mataifa jirani wamekusanyika hapa kusherekea miaka 60 ya uhuru wa Tanzania bara, Tanganyika wakati huo. Unachokiona kiendelea kwa sasa ni viongozi mbalimbali wa serikali pamoja na watu mashuhuri wakiendelea kuingia uwanjani hapa kabla ya kuanza kwa shughuli hii ya kihistoria. Kwa upande mwingine, kwenye majukwaa ya uwanja huu tayari raia kwa wingi wao tayari wamekwisha kuingia wakiwa wametulia wakisubiri kushuhudia kile ambacho kinakwenda kutokea hapa siku ya leo, ikiwa ni tukio la kihistoria kabisa. Unavyoona misafara ya viongozi bado inaendelea kuingia, na baadaye Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan atafika uwanjani hapa, atawapokea wageni wake wakiwemo viongozi kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika, lakini mgeni mashuhuri ama mgeni rasmi wa shughuli ya leo akiwa ni Rais wa Jamhuri ya Watu wa Kenya. Lakini pia watakuwepo viongozi kama Rais wa DRC, Rais Felix Tshisekedi, Rais wa Rwanda na viongozi wengine mbalimbali kutoka mataifa mbalimbali barani Afrika na kwingineko duniani. Kutoka idhaa ya Kiswahili ya BBC, mimi ni Egan Sala nikiwa nimeongozana na wenzangu Alfred Mushi na Frank Mavura ambao tutakuwa hapa uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam kukuletea kila kinachojiri hapa. Salia hapo, asante na kwaheri kwa sasa.